Hello, hello. Hello ya kuku. Kwi, kwi, kwi. Mara nyingine tena, I am back. I am back, back, back. Jana niliwaambia I'll do a review on yesterday's episode. I have so much to say. So, so much to say. It's killing me. Apparently, nimeona kuna chambo kimeletwa. Mandongi wameletewa mbinginji wa kule watafune wa hivyo. So tumeona kuna dem mpya Wanyike, sijui kuisema vizuri but nimeisoma hivyo. Wanyike tumemwona yuwaongea na Mustafa, ataka Mustafa awe mentor wake. Girl, unajua kina Sailors, kuna Zero Sufuri, kuna nani mwingine? Hata wacha tusikutajie ma OG, sijui kina Sauti Sol, kina Khaligraph, kina Willy Paul, wa no, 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 wacha tusikutajie hao, wacha tukutajie kina Sailors. Kuna wale kina Ethics, Zero Sufuri, they're doing very well. We love their music. They can be your mentors, baby girl. Like, kwani you're living in another planet ama what's happening? I don't get. Anyway, so wataka kuwa mentored na Mustafa, mara wataka kununuliwa lunch, hatukuelewi. Noti Flow. Mwanzo Mustafa ameshinda akimtajataja Noti Flow sana. Haya mambo ya kweli lakini ama kiki tu. Maanake la kwanza la pili Noti, la kwanza la pili Noti. Ha, hata waume wenye wake zao pia hawataji mabibi zao ovyo ovyo, eh? Jamani. Ha, mapenzi mapenzi. Alafu Mustafa aogopa kumeet watu mahotelini, sijui Kempinski, sijui wapi wapi. Hakuna budget ya Kempinski. Tuanze hapo. Ya pili. La pili. Alafu niko na barua pia nimepatiwa na wanaume wa Kenya. Kenyan men wamenipatia barua niwasomee, nitawasomea. Mustafa hakuna cha Kempinski kwa sababu queen wake atakasirika. But apparently kiukweli hakuna budget ya Kempinski, eh? So ikabidi uende parking. Mustafa badala ya kusema park asema parking. Akampeleka mwanamke wa watu parking. Alafu Mustafa vile alivyovaa jamani, jipajama. Mi nikivaa pajama la sponsor wangu usiku kwenda kulala huwa liko vile. Bwaka bwaka, suruali bwaka bwaka. Kwenye confession nakupenda. Umdamshi. Umedamshi mtoto wa kiume. Lakini kwenye parking no. Mbona umvaa vile? Ama nguo za sponsor wa Noti. Maanake nguo za sponsor ndo mikubwa mikubwa. Pengine maanake na wewe ni huyo kislenda. Vibega huna. Shati la sponsor liko hivi. Leo mmeona, lakini mwanzo mmewavalia dera. Leo osho. Ha, hata sidiria sikuvaa. Osho, mdomo waniwasha, umbea ataka kutoka tu. Suto lataka kumwagika. Basi. Haya, kwa parking watu wakazungumza. Apparently Udem amekuwa akimDM Mustafa, akimfuata Facebook kila mahali. Mpaka manager wa Udem, Udem ako na manager, you guys. Hamkusikia Mustafa akisema manager wa Udem pia alimuapproach? This manager, if there is any manager, is this manager crazy? Hata afadhali afate Pendo maswala ya muziki, hata kama nyimbo za Pendo sahii kidogo kidogo tumeanza kusikia sikia ngoma za Pendo, at least ufate Pendo. Mustafa ngoma yake ya mwisho mimi nikikumbuka ni gani? Wa? Nitaingia YouTube alafu nitawaambia. I can't remember. And I think Mustafa huwa ana flow flow vistari vistari, but sijui ni shida gani. Anyway, this girl Wanyike. Wanyike is self-made, she believes in hard working, but kurecord ngoma alipatiwa na mzazi pesa aende akarecord ngoma.
Pesa ya kurekod ngoma alipatiwa na mzazi, pesa ya kurekod ngoma. Sasa swali langu ni moja, kuna mtu sote tunamjua anaitwa mzazi, si mzazi yule mwenye kupush. Kuna mtu tunamjua anaitwa mzazi, si tunamjua? I wonder if there is any connection, cause huyu mzazi ndio pia alifata ule producer mwenye alikatalia ngoma 2 years. Kisha yeye akaenda kuambia mzazi anataka kurekod ngoma, akapatiwa do, but ngoma haijawahi toka. So mzazi anakuwa akiuliza. So wacha tutajua. Sabrina is here. Ule Mswahili wa kule Uswazi, mmewavalia dera leo, mmewaambia. Anyway, tutajua. Lakini wenzetu wana wazazi kama sisi watoto wa nje ya ndoa hatuna wazazi, wenzetu wana wazazi. But haikuwa wazazi, ilikuwa mzazi. So hapa I'm raising my one eyebrow. Sijui hata ku raise one eyebrow. So tuendelee. Geti na Pendo. Yaani Pendo. Pendo naimjua mimi Pendo. Akakaa chini akasema forgive me. I doubt Pendo hata uomba msamaha Mungu wake. Pendo is very arrogant for no reason. But huyu Pendo matiti ameingiza ndani pa. Akakaa chini akamwomba Geti msamaha. Geti, haya macho yako makubwa kazi kuturingishia. Uturingishia hata sijui kuringisha. Uturingishie juu na chini, juu na chini, upande na upande. Yafungue dada. Kuna jambo. Pendo yule tunayemjua amekaa chini akakuomba msamaha. How? Why? Geti, your big eyes are not helping you. Open them. Wacha niwaambie, Pendo is conniving. And that's a plot. She's getting Geti on board. Sasa mwisho alisema sijui utakuwa bodyguard wangu, sijui nini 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 nini. The best way to cover a truth is make it sound as a joke. If someone wants to lie, tell the truth, but make it sound like a joke. And telling the truth to actually cover it, just say it as a joke. Watu watasema, ah, ni joke, haiwezi kuwa hivyo. Pendo is very conniving, and to actually think she could actually have the nerve to say it. Ati sahi utanitetea, utakuwa bodyguard wangu. She said it as a joke, but it's not a joke. Wacheni niwaambie, it's not a joke. Mutaniambia ninakuwa mganga, ninakuwa fortune teller, fortune seer, sijui fortune nini. Ninakuwa mganga wa ramli. Kwa ufupi, kizungu sikijui, kizungu saisi hakipandi. Dera hili nimelivaa. Sidiria sijavaa. Tena semeni ya nshuka, ya mfanyikaji, ya mfanyikaji. Mama watoto wawili, nanyonyesha kuanzia 2015. Na mababa pia nawanyonyesha. Kila mtu nyonya. Umama tumeanza kitambo. Anyway, kukazungumzwa hapo, Pendo akajisema yeye mwizi wa wanaume, but wameongea point pia, mwanamume haibiwi. Mwanamume kama ni wako ni wako. Kuibiwa haiwezi kuibiwa. But mboro inaweza kuibiwa, tunaweza iba tu mboro tukaenda tukaitumia, alafu ndo hivyo. Mboro kuibiwa yaibiwa. Lakini mwanamume haibiwi. Mwanamume akishaingia ameingia. Ataenda, mboro itaibiwa huko nje, lakini mwisho wa kwisha atarudiwa. Taarifa yangu ndo hiyo wadada. Hapo wameongea point. Mwanamume kweli haibiwi. Sijui mwanifahamu. Habari ndo hiyo. Yani leo nawapa tu. Fadhali nishike tama. Yani udem amemit tu Mustafa hivi, amekuwa koki. Amekuwa jabari, amekuwa shupavu, amekuwa shababi.
Mpaka aambia maproducer, "I am coming for you." What will you do now? Now that we know that you know Mustafa, what will you do? You are coming for them. The people who ate your money, sijui who did what, did what. You are coming for who exactly? We don't get. I'm sorry. I don't get. Alafu mwisho ya hii conversation ni mi peke yangu nilisikia udem akiuliza, "Next time tunakutana wapi? Unanibuyia ka lunch, napenda chakula." Sounds familiar. Ah, ni wale mademo. Mademo wapi? Hebu usinione kustuku. Hebu dera langu leke vizuri. Ati utanibuyia ka lunch. Mustafa mwenyewe ataka mtu ambaye yeye lunch. Aki, unakaa tu mademo sienda huko market market. Hata aish. Ati sasa utanibuyia lini lunch? Seriously? Anyway, au ni wakusindikiza tu udaku na ukuja mwingine. By the way, hii part ya Geti na Pendo, nani amenotice walikuwa wanaongea kama, walikuwa wazungumza kama wale watu wa Masangoni, Masangoni. Mwakujua Masangoni? Mpaka Pendo asema niko ngangari. Ewe, kunani ugiria mauo? Ati niko ngangari. Pendo unimaliza, lakini da. Pendo. Jamani, ati niko ngangari. Ah, bwana yule bwana si wajua. Ewe, ama wale manamba wa matatu za Likoni kuvuka feri. Walai. Nani ameshtukizia hiyo part? Yaani kuna ule uji fulani Pendo ukuwa nao, sio ugeto. Ni Ugiriki fulani hivi. Watu wa Masangoni, Masangoni, watu wa pale Likoni. Unajua watu wakitoka kule Likoni wakivuka tu hii feri wakifika hapa Mombasa, hapa sijui kuitwaje, mi sikujui Mombasa. Mi si wa Mombasa, mi wa Malindi. Ukifika tu pale kuna wale mabeu kuwa pale, wale mabeu vile wanavyozungumza. Basi ndo Pendo alikuwa anazungumza hivi. Geti naye akichachisha Kiswahili. Geti, open those your eyes. Honey. Anyway, kama Mungu yuwasamehe, Geti nani asisamehe? Geti ni vizuri kusamehe, lakini ayo mato yako vile yanavyo rotate, moja liweke huku nyuma. Maanake si kitambo. Nishayaona, nishakutabiria mama, si kitambo. Jito moja hilo lako liweke huku nyuma. Liwe la rotate huku nyuma. Hapa mbele li rotate moja, maanake najua wapenda kuyarotatisha. Weka huku nyuma. Be careful. That's all I'm telling you. Anyway, tukamwona Bridget tena na Geti. Napenda nywele zangu anyway, natoka kuvurugwa. So Bridget na Geti wakiwa wako pale shopping Ray. Hey! We! We, we, we. Kuja jirani. Mwanzo, Bridget, you need a program, you need a diet, you need to work out, honey. It's not healthy. You just had a baby. It's not that you just had a baby. You had a baby a while ago. Na umejiachilia sana, sana, sana. And people say that thickness is good. Yeah, thickness is good until you have fat clogging your heart and shit like that, and diabetes and all that shit. Then it's not all sexy, right? Yeah, honey, you need to work out. You need to. You're catching your breath. Every time you talk, you have to catch your breath.
Even talking is a sport to you. You need to cut.